Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Lakini pia tuko na mheshimiwa mwenye dhamana ya utalii, Mheshimiwa Kigwangalla. Hawa viongozi wote wana mambo mengi ya kufanya, lakini kwa sababu wanatupenda sana ndio maana mpaka muda huu wako na sisi hapa tunaburudika nao pamoja. Zamani hivi vitu vilikuwa adimu sana, uongo kweli? Lakini sasa hivi kama nilivyokuambia, kwa Mheshimiwa Makonda, kwa Mheshimiwa Waziri Harrison Mwakyembe, kwa Mheshimiwa Kigwangalla na viongozi wengine wengi wamekuja kutunga mkono. Na sisi tunawaambia kwamba hatuwaangushi. Tuendelee ama tusiendelee? Kuna watu wakati tunafanya mziki wakasema bwana Diamond mjanja mjanja, sio mwimbaji aimbi. Mimi nawaimbia sasa hivi sasa. Si ndio? Mimi nataka weke mwanga hafifu, weka mwanga hafifu kwenye stage. Nipe spotlight, nipe mwanga hafifu kwenye stage. Sasa are you ready? One. Kama unajua nyimbo naomba tuimbe wote. Dar es Salaam sema wo, sema yeah, sema wo. Hebu nione taa upande wa kule, tuone light upande wa kule, tumulike. Ase hapo tena sana, yani na ile nyumba ya mama hivyo usiwaze baadaye, siwe kesho na drama. Pigiwa simu na take mchana kutanwa, umeshaanzisha kwake moyo wangu penda na Mungu moyo wangu sana nempenda kila wangu kunipa moyo wangu Hivyo kipata nafasi tafadhali niombe, ona nyumbani visa ndugu zangu wazogee, itaniumiza nafsi. Wacheni basi na mashemeji kwa ofisi unapocheka nao, si unajua wanamuziki vitabia vyao, na dada zangu mawifi chunga nyendo zao, wakikwambia kaniki mara chota nyayo utamu wa pikiti kutafuna simeze tanashi yes kupiti kunikuna ukikomsaidi nikamkuna taleta mboga. Moyo wangu mwepesi kupenda na Mungu sana, nateseka sana naipenda kila wangu moyo wangu.
Baila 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 baila. Niwasikie Dar es Salaam, tuimbe wote. Say what? Say what? Dar es Salaam bailando, bailando, baila ba ba ba, ba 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 ba. Thank you. Thank you so much. Thank you. Dar es Salaam, kwanza kabisa niwashukuru sana sana sana. Mmekuwa mkinisapoti sana sana sana. Siku zote kwenye shida, kwenye raha, lakini siku zote mko na mimi na nashukuru sana sana. Na nawaambieni kabisa nisingefika hapa pasipo nyinyi, upendo wenu na sapoti yenu kwangu. Na najua kabisa miongoni mwa madeni yangu niliokuwa nayo kwenu ni kuhakikisha kila siku siwaangushi na chia mawe juu ya mawe. Na niwahakikishie kwamba kila siku linadondoka jiwe juu ya jiwe. Nishukuru sana. Niwaambie kitu wanangu. Nishukuru sana sana serikali yetu hii ya awamu ya tano. Unajua kwa sababu gani? Hapa tunapozungumza kuna viongozi kama wote humu ndani. Niwaambieni na watambulisheni na mjue kwamba ndani tuko na Mheshimiwa Waziri wa Habari, Tamaduni na Michezo. Pigiwa simu na take sana tukanwa, umeshaanzisha kwake moyo wangu penda na Mungu moyo wangu sana nempenda kila wangu kunipa moyo wangu Sikivita hawataki ninene, hivyo kipata nafasi tafadhali niombe, ona nyumbani visa ndugu zangu wazoge, itaniumiza nafsi. Mwacheni basi na mashemeji kwa ofisi unapocheka nao, si unajua wanamuziki vitabia vyao, na dada zangu mawifi chunga nyendo zao, wakikwambia kaniki mara chota nyayo